Hey, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Young Zaga Television? Leo nitaletea ujuzi na namna ya kuondoa watermark kwenye KineMaster video ya kueditia video ile. KineMaster ile. Kama unavyojua KineMaster mle ndani kuna tangazo lao pembeni limeandikwa watermark, ili jinsi ya kuiondoa kwenye hii app hapa. So utaifungua KineMaster yako kama hivi. Ukishaifungua KineMaster kuna kitu kinaitwa watermark. Unaweza kaedit video yako, lakini baadaye ukija kuipost inaonekana kuna kitangazo pembeni. Sasa kile kitu inabidi ukitoe, itabidi ufanye kitu kama hivi. Unaona mfano kama hivyo, na edit video yako, unachukua upana wa video shoot na space letter na laza 16:9 hii. Ukishafanya hivyo na next, moja kama hivi, sawa. Unachagua labda zamani, kwa mfano video hii na hii, then tuna okay au vipi? Sasa tumeona hiki pembeni hapa, hiki na tukitoe, tunakitoaje? Ukisema ukiklik hiki itakwambia ulipie ili upate kutoa. Ukisema labda tumeisave video yetu, tap tukaisave, tuna save video tap, nakwambiaje ulipie. Hata kama ushalipia, unataka kupiga next huko video ione, tap, itajisave hii video, lakini itakuwa na watermark pembeni yake. So ili itakuiondoa ile watermark ile pembeni, kama hivi inapata na save ile video. Kisha save video, lakini pembeni hapa juu kwa hapo kutakuwa kuna kitangazo chao cha KineMaster ambao ni watermark, kile ambacho watu wakihitaji kutengeneza video yako afu katika tangazo la mtu. Ili ukiondoa, ukisha save video yako utakuwa kuiplay hapa labda. Sasa sitakuwa sha save hapa, kuja kuifungua ni play video yangu. Umeona hii pembeni hapa kuna nini? Kuna kitangazo chao hapa. KineMaster kuna kitangazo chao. Sasa inabidi tukiondoa hiki. Ndio kinaitwa watermark. Uweke, unakiondoa baadaye utakikata kwako. So utabaki, utakuja kwenye Google Chrome kwanza, ifute hii, iondoe kabisa. Kisha iondoa, utaingia kwenye Google Chrome hapa. Utakuja kwenye Google Chrome hapa, uta search KineMaster big dict bin mod APK au vipi? Utaisearch hiyo, afu then utaichukua hii ya kwanza kabisa hapa, KineMaster mod dict bin APK, utaifungua kama unavyoiona hiyo. Utakuja kwenye kui download. Tena sehemu ambayo ku download, una download hapo.
Hapa kuna stable running au Android OS. Inapo unaangalia version yako. Kama hii version yako ya kwanza basi utatumia ya kwanza, kama hii ya pili utatumia ya pili, kama hii ya tatu utatumia ya tatu. So ya kwangu version yangu KineMaster Pro Model ni 5 na kuendelea. Kwa nita download ya kwanza. Itakuwa inaingia kama kawaida hapa chini. Umeona inaingia. Download file 86 MB unasikilizia sasa. Tunaiacha hapa inaingia. Utali open. Hapa tunavyoona hapa limekamilika, utai open. Kisha open ita install. Ukisha done una open sasa hii hapa KineMaster yako ni hii hapa. Kwa unaibonyeza yako na kusubscribe channel hii. Kisha ifanya hivyo, una create new na video yako chap. Kwa mfano tunaweka background yako chap. Unaona inakuwa ina nini hapa juu? Na ina mbwembwe zile. Na play kama hivyo au sawa. Na unakuja na save. Kisha uje save hapa, unaongeza mbali yake mpaka mwisho labda mpaka mwenyewe unavyoona size nzuri. Acha ingia. Na save ili uone je ile KineMaster watermark ile ipo au hamna. Na save video yako, then hapo unakuja na play. Unaona hamna kitu hapo.